Kilifi wamelazimika kuhama pamoja na wazazi wao baada ya daraja mawili kumradhi kusombwa na maji huko sehemu ya Rabai. Wazazi na wanafunzi sasa wana matumaini finyu ya watoto wao kufanya vyema kupitia mitihani ya KCPE. Francis Matalaki anaarifu kutoka sehemu hiyo.
Kwani kuna nini?
Katika shule ya msingi ya Jimba pametulia, hakuna aliye hapa, hata walinzi, walimu hawapo. Kisa na maana ni daraja hili ambalo limesombwa na maji.
The last 6 days hakuna njia ambayo imepitisha watu wa Jimba walikuwa hawavuki kwa sababu mto ulikuwa umefunga.
Sisi tumekuwa kama mayatima miaka mingi, hatujapata ule uwezo wa kwamba sisi nasi tunaweza kujivunia.
Shule ya Jimba imezingirwa na mito na daraja mbili zilizoko zote zimesombwa na mvua kubwa inayoendelea kunyesha.
Hii imezuia hata maendeleo ya secondary school yetu. Wanafunzi wengi wanaokaa upande ule wakati wa mvua hawavuki kuja huku. Tunabakisha tu wale wanafunzi wanaokaa upande huu.
Tumepoteza maisha ya watu wengine kwenda na maji kwa sababu ya kwamba hakuna bridge. Watu wameacha familia zao kwa sababu wanajaribu kuvuka kwenda makazini na wanashindwa. Wengi wamefutwa kazi kwa sababu ya kwamba hakuna mahali ya kupitia kwenda kibarua.
Hili ni darasa la 8 katika shule hii ya Jimba, na watahiniwa wangekuwa wapo hapa wameweza kutulia na kuendelea na mtihani wao, lakini kwa sasa wote wamepelekwa katika shule ya msingi ya Kaliang'ombe. Kilomita 30 hivi tunapiga masafa na kufika katika shule ya msingi ya Kaliang'ombe. Watahiniwa kutoka Jimba wanaendelea na mtihani wao wa Kiingereza, lakini kwa wazazi matumaini ya kufanya vizuri ni finyu.
Kwanza walikuwa wamekataa kuja huku kwa sababu walikuwa wanasema wakija Kaliang'ombe hawatakuwa na hali nzuri.
Nje ni wazazi ambao sasa hapa ndio makao yao na wanao hadi Alhamisi watakapokuwa wakifanya mtihani.